Ukiangalia haya maisha ya kimwili haya, 100% yanataka hela. Yaani mwili wako unataka hela. Aliyebuni hela, aliyeweka hela, alijua, aliye design karatasi inayoitwa pesa, alijua pesa itatumika ni nje, sio ndani. Yaani itatumika kimwili. Ndio maana pesa inautesa sana mwili sana mno, unateseka mno. Kwa sasa sisi ndo tunapambana sana kuunganisha pesa na mambo ya kiroho, lakini ni vitu viwili tofauti, havihusiani. Spiritual life it is not money. Money money. Maisha ya kiroho hayahusiani na pesa, ila maisha ya kimwili 100% ni pesa. Sawa eh? Yaani najua kuna vitu vingine unashindwa kuvielezea. Iko hivi, ili ukae mkao wako, ishi maisha yako ya kiroho, spiritual life. Ukishaanza kuishi spiritual life, wewe tu binafsi una uwezo huo, sio mpaka uambiwe. Yaani hiyo kitu iko automatically. Fanya matendo ambayo utashibisha roho na moyo wako. Guswa, toa ushauri, toa utu, toa zaidi kuliko kupokea. Siongelei pesa, spiritual life siongelei, yani huwezi kutoa sana hela ukakaa kwenye frequency. Siongelei hela kwa sababu hela mwanadamu ndo alidesign, hela imetukuta. Utu, ushirikiano, hivi vitu ambavyo dunia inavyozidi kwenda watu tunakosa kufanyiana, ndio vitu ambavyo vinatutoa kwenye reli. Leo hii sikufichi, hata kwa nyumba za ibada mtu hawezi kukufanyia utu, never. Yeye ana focus tu kwenye madhabahu, lakini kukufanyia utu wewe hawezi. Anatoa bad, yani anatoa bad energy, anakusema nafiki, anafanya hivi. Kwa ina maana pale huwezi kukaa kwenye frequency sawa, lakini kukaa kwenye frequency unaweza hata kama hujaenda sehemu yoyote ile, ni wewe binafsi. Guswa eneo lako la kuishi ndio eneo lako la kutoa nature. Toa upendo, toa ushauri, toa utu. Jamani, toeni. Kutoa sio lazima pesa, mnajisahau sana. Yani pesa ni tuseme ni kama product. Ndio maana ila ukiichana na mtu akifa, kipi kinauma? Umeelewa eh? Kipi kinauma? Mtu ndo anauma. Pesa zipo, pesa zimetengenezwa, ziko nyingi, ila tu baadhi ya watu haziwafikii kwa sababu pesa inataka ufanye kitu upate hela, ndio sheria ya hela, sawa eh? Kwa mwisho wa siku, hata kama unaenda ibada, tunashare mawazo, hata kama unaenda sana ibada, lakini jitahidi sana kukaa kwenye frequency ya utu, nature. Jitahidi sana, itakusaidia. Ukianza kukaa kwenye mkao ule, hata kuna vitu vinaondoka, kuna tabia zenyewe automatic zinaondoka. Unakaa kwenye mkao wako, jitahidi ufie kwenye ulimwengu wako. Hii dunia ina kelele sana. Hii dunia ina kelele sana. Yaani duniani kuna kelele nyingi ambazo zitakuchanganya. Ili uchanganyikiwe, unahitaji usiwe na utulivu wa akili. Ili wote tunaelewa. Yaani akili ikiwa haina utulivu hapa, wewe lazima uvurugwe, huwezi kufanya vitu kwa utaratibu. Ila akili yako ikiwa vizuri, una uwezo wa kufanya vitu kwa utaratibu. Na ndio maana kuna wakati ukitaka kufanya mambo yako yaende, jitahidi kutuliza akili, tulia, jipe muda wewe mwenyewe. Hata kama watu wasipokuona au watu hawakuhusu, jitulize, tulia. Uumbaji mara nyingi unatokea au unafanyika kwa sababu nyuma kulikuwa na utulivu wa akili. Wote, yani vitu vyote unavyoona duniani hapa, vyote unavyokutana navyo, watu watuliza akili ndo wakavibuni. Hakuna mtu alibuni kitu kwenye kelele. Kila mtu alibuni kitu chake kwenye utulivu. Chochote ambacho unakitaka basi kuwa na utulivu.
Utafanikisha 100% percent. Utulivu unaleta matokeo mazuri sana sehemu yoyote ile. Sasa mifumo ya dunia inatupa kelele, huwezi kutulia. Ukisikiliza sana nje hauwezi kujitambua wala kujielewa, ila ukijisikiliza sana wewe, kuna uwezekano mkubwa sana kwa kujielewa na kusolve baadhi ya mambo yako mwenyewe na kuyahandle, kitu ambacho wengi hatujazoeshwa hivyo. Sawa eh? Nawapenda sana wana TikTok jamani. Tuende kushare mawazo. Kaa kwenye mkao wako basi.